Onyesho la kwanza litakaloanza ni onyesho la kwata ya kunyamaa, lugha ya Kimombo ikijulikana kama silent drill. Mbele yako Mheshimiwa Rais ni viongozi wa kundi hilo wakiongozwa na Chief Inspector Wilfred Mnuve, Sergeant Geoffrey Odinga, Sergeant Martin Kinyanjui, Koplo David Ngua naye Koplo Sara Mwendwa, tayari kabisa kwa mchezo huo wa silent drill, wakitokea upande wa kushoto na upande wa kulia wa jukwaa, wakitembea wakiwa kwenye mavazi yao rasmi ya onyesho hili, mabegani vitambaa vyeupe, miguuni wakiwa wamefunga vitambaa vyeupe vile. Watapiga milio ya bunduki takriban 3,000, vile vile mwendo wa kinyonga na mwendo wa haraka haraka. Tayari kabisa ili kuja kuomba ruhusa. Mheshimiwa Rais, nitakuomba ukaweze kusimama na kupokea heshima hizo. Asante sana Mheshimiwa Rais. Sasa nakuomba uweze kuketi kwa heshima yako. Takriban dakika 5 unusu onyesho hili litaenda kuchukua. Kasi inayotumika kwenye mchezo huu ni kasi ya hali ya juu zaidi. Hivyo basi ndio maana huwa hawapigiwi muziki wowote. Wanapozunguka hivyo, Mheshimiwa Rais, ni ishara kwamba sisi wana AP tunazunguka nchi yetu yote ya Kenya tukilinda usalama, tukishirikiana na wale wenzetu pamoja Kenya Police, KDF. Ndio paosa basi unaona bunduki zimelengeshwa juu, ni ishara ya kwamba anga zetu pia zipo salama. Baada ya kuweza kutumwa kila pahali, inafika wakati mwingine sasa wakuu wetu wanatuita kwa pamoja ili kutupatia masharti mengine ama kazi nyingine. Ndipo basi wameweza kukusanyana mwendo wa aste aste sasa. Kwa kila kitu tunachokifanya, Mheshimiwa Rais, lazima kuwe na uaminifu. Ndiposa ngao yetu inasema uaminifu na haki. Pasipo uaminifu hatuwezi kufanya kazi. Hivyo basi wanaganyika kwa vikundi ili kupima imani zetu ama zao. Wacha tuone ni kipi watakachokifanya. Wanapitishana bunduki, hiyo ni kwa sababu ya uaminifu. Usipo uaminifu basi huwezi kufanya kazi na mwenzako. Asante sana. Tuwapige makofi kwa kuweza kujiamini. Namna hata vile wanavyojumuika kwa pamoja, ukiangalia ni kwa hali ya ustadi kabisa. Naam, sasa Mheshimiwa Rais, ni ishara kwamba umeweza kuthibitisha kwamba ndani yao Sio wanaume peke yake, bali tumeweza kufuata ile sheria ya jinsia mbili. Iwapo wageni wetu utaona mtoto wako akiweza kurusha mguu namna hiyo, nitakuomba uweze kuwatafuta walimu wa kikundi hiki waweze kumfunza mtoto huyo, lakini ni wakati tu atakapoweza kubahatika na kuandikwa kazi hii. Manake usipo mkanya kwamba asirushe mguu hivyo, basi ataweza kupea hasara isiyoweza kadirika. Wamegawanyika kwa vikundi vitatu, wacha tuone ni yapi wanayotujuza. P T C. Pamoja tuzuie korona. Ni kweli basi tusiposhirikiana hatutaweza kuzuia gonjwa hili la korona. Wanakuata ya kunyamaa wakitueleza kwamba pamoja tuzuie korona. Ndani yake kukiwa na bendera tatu, bendera ya upande wa kulia wako Mheshimiwa Rais ikiwa ni bendera ya Kenya, bendera ya katikati ikiwa ni bendera ya NPS ama National Police Service, na bendera ya upande wa kushoto ikiwa ni bendera ya kikosi cha polisi tawala. Hii ishara kwamba tupo tayari kwenda kuilinda Kenya. Baada ya kutamatisha onyesho hilo, Mheshimiwa Rais, wanaweza kuja sasa kutoa heshima zao za mwisho ili waweze kuondoka kiwanjani kwa heshima yako, na kuomba sasa uweze kupokea heshima hizo.